Usisahau kusubscribe channel yetu.
Leo nina habari nzuri sana ambazo nataka nieleze, ambazo Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni amenituma tena kwa mara nyingine kuzungumza na watu katika taifa hili la Tanzania. Wakati huu katika siku ya leo, habari nilizonazo unatakiwa unisikilize kwa makini sana kuliko wakati mwingine wowote ule. Habari nilizonazo ni habari za Mungu wetu anayetupenda. Mungu anawapenda wanadamu. Kila mtu unayemwona ni mtu ambaye ameumbwa na Mungu. Na mtu aliyeumbwa na Mungu ni vizuri kumtendea mema, kukitendea mema kiumbe kilichoumbwa na Mungu. Kila mtu unayemwona ni vizuri umpende, umheshimu mwenzako. Kama vile unavyoona maisha yalivyo bora kwako, hali kadhalika ndivyo mwenzako naye anaona maisha bora. Kwa hiyo ni vizuri kila mtu ampende mwenzake. Uogope kumfanyia mwenzako kitu kibaya. Unapomfanyia mwenzako kitu kizuri, manake unaufanyia vizuri uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Unapomfanyia mwenzako mabaya, maana yake unaufanyia vibaya uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Leo nina habari kubwa, nina habari nzuri juu ya taifa letu la Tanzania. Ni hivi, Mungu wa mbinguni anapenda nchi ya Tanzania. Mungu wa mbinguni, katika serikali zote duniani, serikali ambayo Mungu ameichagua ni serikali ya Tanzania. Serikali ya Tanzania ndiyo ambayo imependwa na Mwenyezi Mungu kwa majira na nyakati hizi katika zamani za leo tulizonazo. Kwa hiyo nyinyi watu mlioko serikalini, hongereni sana. Mungu wa mbinguni amewapenda. Mungu anataka akae na serikali ya Tanzania. Haya ni maagizo kutoka kwa Mungu wa mbinguni. Sasa unisikilize kwa makini. Iko nafasi ambayo Mungu alijitengenezea. Akakaa mtu. Huyo mtu amekaa, lakini yeye hajui kwamba hiyo nafasi ni nafasi ya Mungu Mwenyezi. Sasa Mungu amempenda huyo mtu mmoja. Mmependwa wote, lakini yuko mmoja anayo nafasi ambayo katika nafasi hiyo anataka akae Mungu mwenyewe. Sasa unisikilize. Habari hii ni habari nzuri ya upendo wa Mungu Mwenyezi. Ni habari ya kweli ambayo nimetumwa na Mungu. Hiyo nafasi ya Mungu Mwenyezi, huyo mtu ni vigumu mwanadamu kwenda kumwambia kwamba ndugu, umekaa katika nafasi hiyo, Mungu anaitaka. Ila kwa utaratibu wa Mungu, kwa kuwa ni nafasi ya Mungu, basi Mungu ndiye aseme na wewe, sio mimi wala sio mtu mwingine yoyote. Sasa tarehe 3 ya mwezi wa 3 mwaka huu 2022, Mwenyezi Mungu, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, atakuja kusema na wewe ambaye Mungu amekupenda. Anataka aje tarehe 3 ya mwezi wa 3, atakuja kuzungumza na wewe kwa habari ya nafasi hiyo uliokaa, ili umwachie mwenyewe Mungu. Sasa hili ni swala la Mungu mwetu, ni swala la Mungu wa mbinguni. Ni Mungu kuja kuzungumza na wewe, sio mwanadamu. Mungu. Tarehe 3 ya mwezi wa 3. Inapoongea mambo haya, sio vizuri mtu mwingine, nabii au mtume au mtumishi, aweze kugesi muhusika, mtu mmojawapo katika serikali, kwa sababu wewe hujui ni nani na mimi sijakwambia ni nani. Nimesema serikali ya Tanzania ni serikali iliyopendwa na Mungu Mwenyezi. Katika serikali zote duniani, serikali iliyochaguliwa na Mungu kwa wakati huu, iliyopendwa na Mungu kwa wakati huu ni serikali ya Tanzania. Na serikali hiyo ya Tanzania ndiyo Mungu anataka akae katikati yake. Mungu akae nao. Sasa katika hao wote waliopendwa na Mungu, yuko mmoja ambaye amekaa katika nafasi hiyo, ambaye Mungu atasema naye kwa habari ya nafasi hiyo kuachia ili Mungu aweze kukaa. Sasa Mungu atasema naye. Mungu akishasema naye, Yeye ndiye tutamsikia sisi. Anazungumza kile ambacho Mungu amezungumza naye. Mungu atasema na yeye tarehe 3 ya mwezi wa 3 mwaka huu 2022. Sasa wengine wote tutamsikia anayozungumza yale ambayo Mungu atazungumza naye. Sasa sijamtaja, lakini nyinyi wote mlioko serikalini, kwa kuwa Mungu amewapenda, lakini iko nafasi ya mtu mmoja ambaye Mungu atashuka na kusema naye ili aweze kuachia nafasi hiyo, Mungu aweze kukaa pamoja na nyinyi. Basi kila mtu ni vizuri awe mnyenyekevu. Wote kuanzia sasa mkae mioyo yenu mkimshukuru Mungu wa kupendwa na Mungu, lakini pia mngoje hiyo tarehe 3 ya mwezi wa 3, nani ambaye Mungu atajifunua kwake na kusema naye kwa habari ya kuachia nafasi hiyo ili Mwenyezi Mungu aweze kukaa hapo. Ninapozungumza habari ya kuachia nafasi hiyo Mungu aweze kukaa hapo, kwanza mtu huyo Mungu akishasema naye, akikubali akaachia nafasi hiyo, huyo mtu hatapungukiwa na chochote. Maisha hapa duniani ataendelea kuishi vizuri, heshima yake itaendelea kuwepo, na jina lake mbinguni litaandikwa, na baada ya kufa duniani mbinguni ataupata uzima wa milele. Huyo mtu Mungu wa mbinguni ndiye atakayesema naye tarehe 3 ya mwezi wa 3. Sasa wengine wanaweza wakajua wakasema, sisi wengine tutajuaje ni ofisi gani? Maana sijataja ofisi, sijataja mtu. Lakini wengine watajuaje? Ili kuweza kujua hiyo ofisi ambayo Mungu atashuka na kusema na huyo mtu mmoja. Wote mmependwa, lakini yuko mmoja aliyependwa ambaye Mungu atasema naye, na akikubali Mungu ataendelea kumpa heshima na atampa uzima wa milele. Sasa ili wengine waweze kujua ni ofisi gani, iko hivi: tarehe 3 ya mwezi wa 3, zamu ya 4 ya usiku, saa la kwanza, nyuki watakatifu, nyuki wa mbinguni, nyuki wa upendo watashuka katika hilo eneo kwa ajili ya ushuhuda kwa watu wengine kuweza kujua kwamba ofisi ninayoizungumzia, ofisi ambayo Mungu ameitaka, ndiyo hiyo. Utaona tarehe 3 ya mwezi wa 3, ofisi hiyo nyuki wa mbinguni watashuka, watatanda nyuki maelfu elfu, lakini wale nyuki ni nyuki wa upendo, ni nyuki wasiong'ata binadamu yoyote, ni nyuki wa upendo kuweza kuonyesha ishara kwa wale ambao wanataka kujua ni ofisi gani mimi nazungumzia, ni ofisi gani ambayo Mungu atashuka na kusema na huyo mtu kwa habari ya kuachia nafasi hiyo, na huyo mtu Mungu aweze kukaa pale. Hao nyuki watakaokuja katika hiyo ofisi tarehe 3 ya mwezi wa 3, zamu ya 4 ya usiku, saa la kwanza, hao nyuki watakuwa ni wengi sana, lakini ni nyuki wa upendo wasiong'ata binadamu yeyote. Jambo la msingi na la maana, usiwamwagie mchanga hao nyuki. Usitake kuwapiga hao nyuki. Ukiwamwagia mchanga, ukitaka kuwapiga hao nyuki, watageuka na kukung'ata. Hao nyuki ni nyuki wanaoletwa na Mungu. Wakishashuka katika hiyo ofisi, watakaa siku nyingi bila kuondoka, kama vile ambavyo wamekuja kwa neno la Bwana na wataondoka kwa neno la Bwana. Siku hiyo ni siku nzuri, ni siku ya miujiza, ni siku ya Mungu kuonyesha upendo duniani, ya kwamba Mungu analipenda taifa la Tanzania. Wale nyuki utakapowaona wametanda katika hilo eneo, nyuki kutoka mbinguni waliokuja katika hiyo ofisi, usitake kuingia kwenye hiyo ofisi. Ukitaka kuingia kwenye hiyo ofisi, hao nyuki watakung'ata. Kaa mbali nje.
Hao nyuki ni nyuki wa miujiza waliotumwa na Mungu kama ishara kuonyesha kwamba hiyo ofisi Mungu ndipo anataka akae, kwa ushahidi na ushuhuda kwa watu wengine. Kwa hiyo hao nyuki ukiona wanakufuata, wewe sema tu, "E Mungu, makusudi yako na yatimie." Sogea, usiendelee kuwasogelea kwa sababu watakung'ata. Hao nyuki si nyuki wa vita, ni nyuki wema, ni nyuki wa upendo. Lakini ni vizuri usikilize, kwa sababu wakati mwingine watu wao wanaumia tangia zamani za kale, wao wanaumia kwa sababu ya kutokusikiliza maelekezo ya watumishi wa Mungu. Mimi naeleza mambo ya upendo wa ndugu. Sipendi mtu yeyote aumie. Kumbuka, maisha kwangu ni bora na wewe maisha kwako ni bora. Ukiwaona wale nyuki watakaoshuka katika ile ofisi, nyuki wa upendo kuonyesha watu wengine kwamba hii ndiyo ofisi ambayo Mungu ameichagua, usithubutu kuingia kwenye hao nyuki. Kaa nje. Hata ukiwa na gari usitake kuingia na gari yako ukaanza kuwagonga wale nyuki. Wale nyuki huwezi kuwagonga, na wanaweza kuingia popote. Na hao nyuki wanapokuja, hakuna nyuki atakayekufa. Utakaoona wamekufa pale chini ni hao nyuki wa kawaida kawaida, lakini wale nyuki hakuna atakayekufa, watakuwa wengi sana utakapowaona hao nyuki. Na wewe mtumishi wa Mungu, Mungu atakapokuwa amesema na wewe hiyo tarehe 3 ya mwezi wa 3, nipigie simu, nitakuja kwenye hiyo ofisi yako, nitakuja kukufanyia maombi, kwa kuwa Mungu ameipenda nchi ya Tanzania. Mungu amelibariki taifa la Tanzania. Tarehe 3 ya mwezi wa 3, hayo yote atakapokuwa yametimia, basi unipigie simu mheshimiwa, namba 0622 57 77 05. Nitakapokuwa nimefika hapo kwenye huo uwanja, hao nyuki wa Mungu Mwenyezi wataniachia njia, nitakuja kuonana na wewe. Hiyo nafasi ninayozungumzia ya Mungu, mtu aliyechaguliwa kukaa hapo kwenye hiyo nafasi ya Mungu, naongea kwa upendo, sio kwa kujiinua, na kwamba sio kwamba ni bora sana kuliko watu wengine, lakini mtu ambaye atakaa katika hiyo nafasi ni mimi mwenyewe, ndugu yenu Festo Daniel Chinolo. Ndiye Mungu amenituma kukaa hapo kwa makusudi yake Mungu Mwenyezi. Mungu kuweza kudhihirisha kwamba taifa la Tanzania Mungu amelipenda na watu wa Tanzania ni watu wa Mungu wa mbinguni. Mimi ndiyo ishara ya kwamba Mungu amelipenda taifa la Tanzania. Kwa hiyo ndugu, wewe mmoja wapo ambaye Mungu atasema na wewe, usisite kuniachia nafasi hiyo. Hutapungukiwa na chochote, heshima yako itabaki pale pale.
Usisahau kusubscribe channel yetu.